Ujumbe huu ujumbe ni zero, na hautagusa na hautafanya mabadiliko. Wahubiri wengi wamehubiri na wamepita wengi ndio, lakini je, tumebaki vile vile? Kwa nini? Bado hatujakubali kuanguka. Anasema kama mbegu isipoanguka chini ikaoza, haiwezi kuota. Maisha ya Kristo, ikiwa tutakubali kuitumia dhambi, ikiwa tutakubali kuyavua matendo ya nyuma, hatutaweza kuurithi uzima milele. Ni heri moja, chagua moja. Anakuja upesi. Hilo moja unaenda kuliona practical. Sikiliza, niombe watu watatu, kijana mmoja, mama mmoja, baba mmoja. Msinilie dakika. Ninaposema si mngekuwa mmeshafika hapa au hawapo vijana? Sinaona mama mjanja yeye anakimbia. Ila mabinti kama mmeshaje. Hujui naye ni fursa wanakusumu. Bwana asifiwe. Haya mama. Barikiwa mdada kwa kufika. Mbaba hawapo, wababa duniani wameshakwisha. Hakuna wenye suruali ili nitangaze wote ni wanaume. Karibu baba. Simama hapa baba yangu. Simama. Naomba aliye mdogo atufungulie. Mama simkamate kama mashemasi jamani. Hii ni meza ya Bwana, sio meza ya Bwana. Mama vitambaa vyeupe, tulia uone. Funua mama. Funueni hapo. Kuna mambo mazuri ya mbingu yako humo ili kazi iendelee. Yes. Super. Iko vizuri, iko vizuri. Haya, kamata hizo glass. Can put here. Sawa. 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 Okay. Mimina mama haya. Na wewe mimina hii. Hii weka nusu. Jaza kabisa. Jamani, hapa ni practical. Watatuambia, mimi sisemi ni nini kinachoendelea. Watatuambia wao. Jaza kabisa full. Weka nusu. Nusu. Changanya wewe. Mimina tena huyo mama. Jaza mama. Mbona una Mume wako akikuagiza maji jaza mpaka furu. Jaza. Sawa. Haya. Ninaomba kila mtu achague glasi yake anayoipenda. Kila mtu achague ya kwake. Wewe unachagua, unaliacha hapo, wewe unachagua kwamba mimi hii. Haya, mwingine achague. Wewe unachagua hiyo. Na wewe unachagua ipi? Hizo umeshajua. Jamani, wawili, haya mwingine aje sasa. Maana wamechagua. Atakayejipenda kwamba mimi basi mimi ngoja nikachukua ya katikati haina namna. Njoo tu mtu mmoja ajitokeze, chomoka. Kimbia, mnanilia muda jamani, mbona mnaninyasa nyasa? Tunaona mama mjanja. Mjanja mama. Mungu akubariki mno. Fursa zinakimbiliwa na hujui. Njoo mama, wewe utachagua hii ya katika, ndio wamechagua. Haya, ninyi mmechagua hiyo, naomba mdumbukize vidole kabisa kikae humo. Haya, dumbukiza vidole vyote hiki dumbukiza kabisa vikae humo. Haya, na wewe umechagua hivi ya katikati. Weka kidole. Haya, na wewe mama. Wewe mama. Wewe mama, mbona huwezi kuweka kidole cha demo? Hebu sema, kuna nini?
Ni moto
Hebu jaribu kuweka tena. Mwache dakika moja inaweza kaisha. Mbona hata dakika
Dakika haiwezi isha. Ni moto.
ni nini? Ni moto sana.
Sana.
Na wewe at least
Si moto sana lakini inachoma.
inachoma iko mbali, si ndio? Yeah, okay. Na ninyi mbona mmetulia? Kuna nini?
Imetulia, si moto si baridi,
Kwa sababu si moto si baridi.
kwa katikati.
Just warm.
Warm.
Cool.
Ni kwa sababu ya nani? Mbona watu wamenichanganyia mafai
Inapoesha.
au inapoesha kidogo. Hii jagi sio nzuri. Lakini practical yangu ilikuwa ina maana hii.
Haya ni maji ya baridi. Kwani wewe unaweza kulinganisha nayo? Mungu wekeni huko. Wekeni mtulie kama dakika mbili. Yeah. Haya maji ya baridi yanakubali na unaweka hata lisali zima umetulia. Haya ni ya baridi. Haya ya mchanganyiko hata mimi yanachoma kwa mbali, unatulia. Yanachoma kwa mbali, ni uvuguvugu. Lakini haya hata huwezi maliza hata sekunde tatu. Ndio maana baba yuko anaweza naruka. Ni maji ya moto. Nina maana gani? Anasema heri uchague moja kuliko kuwa nani? Baridi. Maana ukiwa baridi wewe uko upande wa shetani. Neno la Mungu haliko kwako. Kusoma neno ni zero, maombi ni zero, utoaji ni zero. Wakikwambia goli la kanisa hautoi, wewe ni ndugu mtazamaji. Kila jambo mimi sina, Mungu anisaidie. Wewe ni mama kulia, kila kitu ni kulialia. Walikwambia kuna vitabu, unajua uchumi ni mgumu, lakini umejaza vitu nyumbani, unadhani utakufa navyo? Vitabu viko hapo. Na inawezekana yupo mmoja hapa anapanga mpaka kambi isha hajachukua na kimoja. Sawa, wewe fanya, utadaiwa. Hata kwamba nalikuletea chakula ulikiona kama ukioni. Aliyeko uvuguvugu kwa Yesu kidogo na kwa shetani kidogo, kauzinzi kidogo, nyumba ndogo kidogo, na huku kanisani. Na wengine wamepewa uongozi ndani ya kanisa, wameficha makucha ndani ya kanisa. Sikilizeni washiriki mlioko hapa, katika kuchagua uongozi muwe makini. Mtu mwenye madoa madoa asipewe, maana analeta laana ndani ya kanisa na ndani ya familia. Ni heri uchague kitu kimoja. Wewe uliyeko hapa unajiuza, kuna wengine wanajiuza. Umekuwa mahindi, umekuwa udada. Namshukuru Mungu huko hakuna wanaojiuza. Huko Tanzania wanajipangaza, mimi nauzwa 200 200 kama nyanya. Unajipanga, unauzika kama nyanya. Sawa. Yesu anakuja. Chagua moja kati ya haya. Hii ni moto. Anasema ni heri ukubali kuwa moto. Wewe kaisoma Ufunuo sura ya 3. Ni heri chagua kuwa moto. Ukiwa moto umeamua kuwa kwa Yesu, dumbukia mzima mzima. Haleluya! Yaani dhambi zote tupa, maana yupo mwenye kutupa uwezo. Utaniambiaje pastor? Nawezaje kutulia nikiwa na nguvu bila wa? Anasema yeye atakayekubali kujitoa kwa Bwana yupo anayeweza kutubadilisha. Haleluya!
Amen.
Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu awabariki. Msichague kuwa baridi, lakini wote naopendekezea mchague hii. Kuna watu wamechagua kuwa baridi. Kanisani hawapo, wapo kama hawapo, kanisani wapo, zaka hawatoi, maombi hawaombi, wakitangaziwa maombi bado vitanda kitamu. Unasinzia kama ziwa. Nikisema ziwa sijamaanisha lile ziwa lenye maji, matiti yakilala yamesinzia, yametulia. Wewe unalala kama ziwa na una Kikwetu wao wanasema hivi, uhunira cyane ukimbulingonera, kwamba unasinzia sana unakuja kuvuna tongotongo. Wangapi wanajua tongotongo? Punga mkono. Yeye, ninaongea Kiswahili ambacho kielewi. Mungu ni rehemu kwa neema ya Kristo. Tongotongo ni yale umeamka unakuta hapa yamejaa meupe, mnayahitaji huku nini? Hivyo hivyo. Ukilala sana si unayavuna hayo, na wengine wanavuna udenda. Unakuta yamekuja mpaka meupe. Unalala sana unakuja kuvuna udenda, umejaa sana huku, umekoroma kana hivyo. Hata kuamka usiku uombe hauombi, kusoma neno nothing. Anasema na Somewhere. Ukianza machi kama una machi kama unaenda leo mbinguni, kumbe huku ni zero. Unatembea huko hai lakini umekufa. Ikiwa umekubali kuwa baridi, please turn back for your God. Rudi nyumbani. Haijalishi ya kwamba umekuwa mzambi kiasi gani, yupo jemedari aliyeifia dhambi uliyo nayo. Jemedari Yesu yupo ambaye yuko tayari kuniokoa mimi na wewe. Chagua moja. Mwambie jirani, chagua moja. Anakuja upesi. Hivi kati ya yale matatu unachagua nini? Mwambie wewe, kati ya hayo unachagua nini? Unachagua kuwa baridi au kauvuguvugu kidogo, au unachagua kuwa moto? Maana kuna watu wameingia ndani ya kanisa bado wanapenda kauzinzi, bado wanakapenda, anajua nikikiachilia jamani ninaacha uhono. Na kuna wengine bado ameng'ang'ania kaumbea, ni mbaya kama sodia. Nikisema sodia, kuna ndege fulani wanapenda yana kiambiwa jambo hakaing'aro. Wambea wengine ni wezi, majizi, na wezi hawaingii mbinguni. Unajua wizi unaanzia wapi? Kuna wengine ni wezi wa zaka na sadaka, ni wezi, anadhani yuko salama. Unasomesha zaka na sadaka ya Bwana, mwanao unadhani unamwandaa nini? Kesho anakuja kuwa shoga, anakwambia mami, mimi sitaoa, nahitaji kuolewa. Na ni mwanaume na mama, jamani, ulimwengu wa kisasa. Wewe mama yako hapa unaona binti anavaa kimini cha hapa, ndio kisasa. Huyo mchungaji nani mshamba, anataka kutuharibia mambo yetu, mshamba huyo. Mama unamwachilia binti anaenda ameanika miguu miguu, milonjoronjo milonjo mbele ya watu, milonjo, anatembea na unaridhika. Mimi sisemi miguu mizuri, kuna mguu wa bia naona sifiwa nyang'ao, hata bado nyumbani unavaaje vimini, unatembea mbele za watu, unaanikia nani na unaenda kumtishia nani? Ila huku hawapo. Ni kule Dar es Salaam, siku moja nikawa nahubiri mahala fulani Kamdani, na wanaovaa vibaya wanakaa mbele ili umtege nani? Mungu aturehemu. Ila namshukuru Mungu, Kenya mlishaongoka, mnavaa vizuri. Binti unavaa hapa na mke wa mtu, mke wa mtu, na wewe baba mwenye mke unakubali mwanamke akivaa kimini ndio najisikia raha. Hiyo miguu muoneshe mume wako wewe uliolewa wewe. Na wewe binti ambaye unataka kuanika miguu, olewa ukamuoneshe mume wako. Kwani umeletwa hapa duniani ili ukawatangazie kila watu nina mguu wa bia? Wa bia gani wewe? Hujui huo ni udongo na uwezo kufa na ukarudi kwa udongo. Mungu atusaidie, maana tunahitaji twende mbinguni. Ikiwa wewe unaichezea dhambi, wewe endelea, songa. Wewe niite mimi ni mshamba, sawa. Nilienda mahala fulani nikawa nahubiri Geita. Nimemaliza kuhubiri nikasema watu tumetoka kwenye uzoefu wa Mungu, tumefika sasa kumkosoa Mungu. Mungu amekuumba vizuri, nywele zako safi, na kuna wengine wamefika sasa wanamkosoa Mungu. Yaani Mungu ungeniumba nywele zangu zikawa na visuko kama kamba za kufungia mbuzi. Punga mkono mnaotembea na kamba za kufungia mbuzi kwenye vichwa vyenu. Ila hapa hawapo. Wengine wamefika sasa kumkosoa Mungu mpaka wanamwambia Mungu, sura yangu ungenifanya. Wengine wanaongoza na kope, ungenifanya kuwa kama kope, kama mbwa wa macho manne. Anaongeza macho mengine ya ziada, kope hapa. Ndio hiyo. Mwingine Mungu, uliniumba vibaya, ungeniweka na midomo yangu ikafanana kama kiuno cha nyani. Wangapi wameshawahi kuona nyani? Punga mkono, kiuno cha nyani chekundu, midomo miekundu. Ila huko hayapo, huko Tanzania. Bwana asifiwe. Mungu namkosoa wengine mpaka makucha. Kucha namwambia Mungu aliniumba vibaya, kucha zangu zingekuwa za njano, nyekundu, buluu, brown. Kweli Mungu alivyokuumba unamkosoa, sawa. Na wengine wamefika mbali, wanamwambia Mungu ungetoboa na kapua hapa kaka hele ni.
Mungu amekuwa binamu yako unataniana naye. Wewe chezea dhambi, itakulamba. Dhambi sio ya kuchezea. Imefika saa ya kuchagua. Uchague moja, kuwa baridi au kuwa moto. Ni saa ya kuchagua. Mwambie jirani, ni saa ya kuchagua. Achilia vile vitu viovu. Wewe kijana unatembea unaonyesha nguo ya ndani ng'ao, unamuonyesha nani? Yaani akiinama kidogo anaonyesha nguo ya ndani. Nani unamuonyesha wewe? Nguo ya leo hata kufua haumvui, ni chafu. Una boxer muiangalie, unamuonyesha nani ile boxer wewe? Na wengine anatembea suruali iko hapo kana kwamba amejinyea, anatembea na kinyesi. Wewe kaa vizuri. Yesu anakuja. Acha kung'ang'ania dhambi. Anasema ikimbieni dhambi, nayo ikemeeni dhambi, nayo itawakimbia. Ikimbieni zinaa, nayo itawakimbia. Acha kucheza na dhambi. Yesu yuko mlangoni. Mchana wa leo tunapoenda katika wito, niwaite waimbaji wangu tuimbe kawimbo. Zimebaki dakika 6 hizi za wetu, naomba mje tuimbe. Kama nilivyowaambia, muda wangu natamani tumalize on time ili muende mkapumzike. Njoni waimbaji wangu, tuimbe kawimbo kazuri ambako Bwana atainuliwa kwako. Usikilize huu wimbo, ni wito kwako. Sikiliza wimbo huu kwa makini kabisa. Sogea baba yangu, sogea. Ngoja tuwekee huko. Simama tutaimba wote. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, kila siku ninatenda dhambi, lakini yeye ananilinda. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, kila siku ninatenda dhambi, lakini yeye ananilinda. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikila la mauti, ninayo nikimngoja Bwana. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikila la mauti, ninayo nikimngoja Bwana. Sikiliza mpendwa, kila siku tunatenda dhambi, lakini bado Mungu anatuokoa. Ikiwa unatamani yatoe maisha yako mchana wa leo, sogea mbele. Wimbo unapoendelea, wale wanaoenda kubatizwa, piga hatua mbele, njoo. Nasema Baba, mimi ni mdhambi, haijalishi ulikuwa leo, njoo tena. Wenye dhambi wamekufa wengi, lakini mimi natembea, sina hata cha kumpa Bwana, lakini yeye njoo. Wenye haki wamekufa wengi, lakini mimi natembea, sina hata cha kumpa Bwana, lakini yeye ananilinda. Kabla sijawa na mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, Na hata nikila na mauti nilale nikingoja Bwana. Wewe njoo unahitaji kutoa maisha yako. Njoo mpendwa, kabla hujalala mauti, kabidhi maisha yako. Njoo mama, njoo. Sogea hapa. Ninaanza kuomba kwa ajili yako. Na hata nikila na mauti nilale nikingoja Bwana. Njoo, sikiliza. Wewe ni mwimbaji, unapoambiwa kuimba unasema mniache. Wewe ni mhubiri, umeacha kuhubiri. Yanika baba mama ni mchana, saa itakuja utatamani uhubiri, utahubiri, utatamani uimbe, utaimba. Tumia karama uliyo nayo kwa kuifanya kazi yake Mungu, hujui ni lini utakufa. Tumika kwa Bwana ukiwa hai. Tumia karama uliyo nayo kwa kuifanya kazi yake Mungu, hujui ni lini utakufa. Tumika kwa Bwana ukiwa hai. Kabla si jala la mauti, oh, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikila na mauti nilale nikingoja. Wewe unayesema nataka nikabidhi maisha yangu, Yesu anakuita, njoo, piga hatua mbele. Bado kuna watu wamekalia huko, unasema ngoja nimalize masomo, unajua wewe huijui baba, leo unaiona, haujui kesho itakuwaje. Fanya maamuzi. Mungu akubariki sana kila mwimbaji na kila aliyeko hapa. Bado Roho anasema kuna watu wako huko nyuma. Unajua maisha yako bado hujakabidhi kwa Yesu. Njoo! Njoo, Yesu anakuita. Acha kucheza na dhambi please. Jesus is calling you. Na niwaambie, Yesu akasema kila aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mungu akubariki sana baba yangu. Usione aibu nakwambia, huwezi jua. Omba Mungu ungeonana naye leo. Mungu amekusudia, barikiwa sana. Sijajileta hapa. Mungu alipanga watu wa Gesusu wakutane na neno. Mungu alipanga, alijua. Omba Mungu, yupo ujumbe wa kupeleka Gesusu. Yesu anakuita, haujui kesho mpendwa. Njoo, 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 nishike mkono, niombe kwa ajili yako. Njoo kijana, usiogope, njoo. Njoo rafiki yangu, usiogope. Piga hatua mbele. Wewe njoo, wewe binti, usiogope. Usiseme ngoja nimalize masomo nayajua kesho wewe. Acha nitoe kisa hiki kidogo. Tulikuwa tuko Mwanza na hubiri mahala fulani. Wakawepo mabinti watatu. Mmoja anasema mimi nataka nijitoe leo. Wenzake anasema situache, tutaenda kesho. Siku ya kwanza ikapita, na ya pili akatokelezea, wakamvuta, acha tutaenda kesho. Sikilizeni niwaambie, dhambi sio ya kucheza. Barikiwa kijana. Wakati kesho yake mara ya tatu, wao huwa wanasema kabili kalaziwa, kwamba mara ya pili huwa ni mbaya, ya tatu inakuja ni mbaya. Ukiona mara ya kwanza, ya pili, ukayarudia ya tatu, ni hatari, inakujaga shida. Wakati mara ya tatu naita wito, sikilizeni niwaambie wapendwa. Oh, yule binti anatokea, wakamng'ang'ania, acha tutaenda kesho. Sikiliza iliyotokea. Wakati wanatoka wale mara, karibu sana mama yangu, njoo makarani, mngekuwa mmeshafika, muandike majina. Mimi nikimaliza niombe, tunatawanyika twende tukale. Sikilizeni niwaambie, awamu ya tatu, wakati natoa wito, wanasema tutajitoa kesho. Wakati wanatoka kwenye kutano, wanafika barabarani, wale wawili, gari kuruzi likuja imewaka, ikawapitia kawaramba fye, wakafia barabarani. Swali la kujiuliza, walifia mkono gani? Mimi sijui. Unaweza ukawa unaitwa ukizani bado una nafasi. Mungu amekupa nafasi leo, na anasema Mama White, kila siku ichukulie ni siku ya mwisho kwako, maana hakuna anayejua kesho. Hata mimi natambua muda nilio nao, sijui baada ya hapo ninakwenda wapi. Ndio maana anasema jitoe na mjitoe kamilifu kwa Bwana kweli kweli. Warm water ni hatari, baridi kazami kidogo na kwa Yesu kidogo ni hatari. Ipo siku Cheza na dhambi, shetani anasema wewe ni kigeugeu, unaenda kwa Mungu wako, unafikiria una njia mbili. Kesho atawapa kisa kingine cha mganga wa kienyeji aliyejitoa akawa na njia mbili. Wanaosema Mungu tusaidie, tumepungua, nimeona nimepelea, nyosha mkono, nyosha mkono. Baba, mikono iliyoko huko imenyosha, wanakiri kwamba wamepelea na mimi nikiwemo. Ninaomba Mungu tusamehe, tusaidie, utushindie dhambi, tujitoe kikamilifu ili kujapo tuwe miongoni mwa washindi. Kuna watoto wako wamejitoa, wako tayari kubatizwa. Baba, uwasamehe uovu wao kama ulivyonisamehe mimi. Ninajua wewe Mungu unatusamehe na unatuwazia mema. Futa majina yako kwenye kitabu cha hukumu, yaandike kwenye kitabu cha uzima. Mchana wa leo yupo mwingine anasema kwa kweli hata na mimi natamani kubatizwa. Wewe ongeza kunyosha zaidi. Unaona Roho anakuambia ukabatizwa. Nguvu za mapepo, majini, tunakemea viwanja hivi, moto wake siku ya leo watoto wako wafunguliwe kwa jina la Yesu. Amen. Bwana.